Leo tumefika katika mradi huu wa miji 28 Kasulu ambao unatekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Mega Engineering kutoka India, ambapo utekelezaji wake kama mnavyoona ni kwamba umefikia asilimia 57. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mradi huu unaenda kunufaisha wakazi wa mji wa Kasulu, takriban kata 12 za mji huu wa Kasulu, lakini tunaweza kuona kwamba ni watu takribani 187,000 ambao wanatokana na mji wa Kasulu watanufaika na huduma ya maji safi na salama. Kama mnavyoona ni kwamba mradi huu unatekelezwa kwa pesa takriban bilioni 35 ambayo ni mapenzi makubwa sana ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Kasulu. Bilioni 35 tungeweza kujenga vituo vya afya 70. Sasa unaweza ukaona kwamba fedha hizi badala ya kujenga vituo vya afya, Mheshimiwa Rais akaona kwamba hizi azilete Kasulu peke yake na wananchi wa Kasulu wapate huduma ya maji safi na salama. Tunatambua changamoto ya maji kwa upande wa Kasulu ni changamoto kubwa sana, na changamoto hiyo inaifanya serikali kuona sasa ni wakati mwafaka wa kuhakikisha kwamba mradi huu ukamilike kwa wakati. Mradi huu mpaka sasa umefikia asilimia 57, lakini tulichokiona leo tayari structure civil works asilimia kubwa zimeshakamilika. Na sasa wameshaanza kufanya hydro testing, maana yake kuangalia kama hizi structures ambazo zimejengwa hazivujishi maji. Kwa hiyo nafikiri mmeona tulivyopanda kule kulikuwa na maji ambayo kwa na nini, lakini bado tuna upungufu wa maji ya kufanyia majaribio. Nimeelekeza mamlaka ya maji Kasulu kuhakikisha kwamba wanafanya extension ya mradi wetu. Kuna mradi wetu
Wa Kigoma Grand.
huko Kigoma Grand ambapo ni kama kilomita 2 kutoka pale kuja hapa, watengeneze mabomba ili wawaletee maji ili waendelee kufanya hydro test. Wakishakamilisha, maana yake kwamba kampuni hii itaanza kufanya installation sasa ya mechanical works. Kwa sababu kinachofanyika katika mradi ni kujenga structure ambayo ni civil work, baadaye kuja kuweka mechanical works, then unaweka zile nani electromechanical equipments. Sasa kilichofanyika mpaka sasa equipment tumeziona, nafikiri mmeona sote, tumeenda kutembelea katika lile nanile godown, tumejiridhisha, lakini kuna zingine ziko bandarini na kuna nyingine ziko kwenye final stage za uzalishaji. Kitu ambacho nimekielekeza kwa mtaalamu ni kuhakikisha kwamba ile schedule ya activity ambayo ilikuwa ina reflect kwamba mradi unakamilika mwaka jana, sasa tufanye revision, to revise, tuone kwamba tunapanga vipi mpaka ile Julai 22, kwa sababu tumewapatia muda mpaka Julai 22 wao wamekamilisha mradi. Na mpaka sasa hatua ambazo tumeendelea kuzichukua ni kuhakikisha kwamba tunawasisitiza na mradi huu hauna changamoto ya kifedha, na kila wakikamilisha hatua mojawapo wanakuwa wameshalipwa fedha zao. Lakini jambo jingine, kitu ambacho kimewachelewesha ni kwamba scope ya distribution network, maana yake ule mtandao ulikuwa ni mkubwa kulingana na fedha ambazo tulikuwa nazo. Sasa tumekubaliana tupunguze ile scope. Tumebaki kwenye kilomita 42 ya mtandao wa maji, ambapo sasa hiyo tukishaipitisha, wao wataanza uzalishaji wa mabomba, na wakishazalisha nimewapa siku 60, miezi miwili, kuhakikisha kwamba bomba zitakapofika wachimbe mitaro na kulaza yale mabomba na kuhakikisha kwamba mtandao wa kilomita 43 umefanyaje, umekamilika. Kwa hiyo hizo ndio shughuli ambazo zimeshabaki, lakini jambo jingine ni kuhakikisha kwamba wanazingatia kanuni na sheria za uendeshaji wa miradi hii ndani ya nchi yetu. Tuna vibarua wetu, tuna wafanyakazi kama mafundi na kadhalika, wote hao walipwe kulingana na sheria za nchi yetu. Kiwango na kima cha chini cha mshahara kwenye saiti za ujenzi kama hizi ni 16,500 kwa siku. Kama wewe ni kibarua haiwezi kushuka chini ya hapo. Kwa maana yake kwamba tunaelekeza na wao wahakikishe kwamba hili wanalizingatia, kwa sababu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anapoleta miradi kama hii ni sehemu mojawapo ya kuzalisha ajira kwa vijana, na vijana wa Kasulu.
Na vijana wengine kutoka mkoa mzima wa Kigoma basi wanufaike, lakini wasije kama wanaomba kulipwa kwa hisani. Wanalipwa kwa sababu wanafanya kazi na wanalipwa kwa sababu wanastahili kulingana na kazi ambayo walikuwa wameifanya. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mradi huu kwa kweli ni wa kimkakati na ni mradi ambao unaenda kuwa mwarobaini wa changamoto nzima ya maji katika mji wetu wa Kasulu. Kata 12 zinaenda kunufaika. Ndugu zangu, tuendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kufanya makubwa ndani ya nchi yetu, na hili ni mojawapo ya makubwa ambayo ameyafanya. Tumeona miradi kama hii, tunayo Geita, tunayo Chato, tunayo Serengeti, tunayo Musoma, tunayo Songea, Njombe, Makambako, Wanging'ombe, tunayo kule Lindi, tunayo kule karibia kila sehemu. Miradi mikubwa ya kimkakati Mheshimiwa Rais ameendelea kuitekeleza. Tunayo Ziwa Victoria, sasa hivi tunafanya usanifu wa miradi mingine ya Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika liweze kusaidia maji wa upande wa Kigoma, Katavi pamoja na Rukwa. Unaweza ukaona kwamba hii ni tunasema kwamba ni dhamira ya kweli kabisa, dhamira ya dhati kabisa kutoka kwa mkuu wetu wa nchi kuamua kutatua changamoto ya wananchi wake anaoongoza. Ndugu zangu, nawashukuru sana.